Wa ahsanu lilfarji. Faida ya kuoa wewe kijana, kwanza utakuwa hutamani madada wa watu. Lakini la pili akasema wa ahsanu lilfarji, ndiyo kuna kulinda zaidi kuacha kufanya machafu. Kwa kijana yeyote atakayeoa, ikawa ni kweli anaoa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lazima faida hizi mbili azipate. Ikiwa wewe utakuwa unajiuliza hii aghadhun lilbasar wa ahsanu lilfarji, kwamba vipi utatuliza macho yako hutotamani wengine, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mataiha almar'atu salihah. Ukitaka kujua huku kutuliza macho na kujizuia na machafu ni nini, rudi tena kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema dunia yote hii tuliyokuwepo sisi wanamume ni starehe, lakini bora na tamu ya starehe yake sio kuona kile unachokitamani ukakichagua, ni almar'atu saliha, kumpata mwanamke ambaye ana sifa za kuwa mke. Na nyie vijana ni wahusieni ambao hamjaoa, na sisi ambao tunatarajia kuoa, lakini pia na aliyeoa, hakikisha ulichokifanya hujakosea. Yani ile aghadhu lilbasar ipatikane, wa ile wa ahsan lilfarji ionekane faida ya kuoa. Isiwe unaoa leo, kesho unakuja unasema mbona kama nilikosea. Maana mafundisho yote ya kuoa yapo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuoa mwanamke ukaona kwamba huyu ndo anayetakiwa, Bwana Mtume anatuambia fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mwanamke mwenye sifa ni yule mwenye dini, utanufaika naye, utamwelekeza jambo acha, ataacha. Ukiona unaelekeza acha, anafanya, jua kuna sehemu ulifeli. Katika ile tunkahul mar'a li arba'in, katika kubwa aliyolihimiza Bwana Mtume ni fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mwenye dini, usianze na uzuri, usianze na mali, usianze kuona kwamba huyu ni mtoto wa mbunge. Tafuta mwenye dini, taribati yadaka, utanufaika na utapata faida katika dunia yako uliyopo. Mwanamke mzuri ni yule ambaye unamuelekeza anakusikiliza. Mwanamke mzuri ni yule ambaye, sifa nyingine Bwana Mtume akasema, idha nadharta ilaiha sarratka. Usipate shida ya kutafuta wanawake kwamba huyu anasifiwa na watu, hamna. Idha nadharta ilaiha sarratka. Mwanamke bora ni yule ambaye na ni mzuri kwako, yule ambaye utakayemuona anakufurahisha. Ukiona unapata